Jana kwa bahati nzuri nilifanikiwa kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Simba ndo alikuwa akiwapokea Mbeya City ambao ndo walikuwa wageni wa mchezo huo wakitokea pale jijini Mbeya. Na pasi na shaka yoyote kwamba Simba walicheza mchezo mzuri na Mbeya City pia alicheza mchezo mzuri, lakini walicheza mchezo mzuri zaidi ndio ambao walifanikiwa kuondoka na matokeo. Sasa katika mfumo ambao pia ulinishangaza baada ya kushuhudia kocha Didi Gomes da Rosa kuanza kwenye kikosi chake, ilikuwa kidogo ikinipa mashaka na baadhi ya watu ndio nao pia wakiniuliza Simba leo wameanzaje, na kwa sababu walikuwa na mabeki zaidi ya wanne wa eneo moja, lakini formation ambayo ilisomeka ni 3-5-1 ambao ukiangalia unakubaliana nami kwamba ilikuwa ni wakati mwingine mzuri zaidi. 5 ilikuwa ni 3, ilikuwa ni 3-5-2 kwa maana ya namna ambavyo Didi Gomes da Rosa aliamua kuanza kwenye mchezo wake. 3-5-2 ndio ilikuwa organization formation yake. Maswali yamekuwa mengi sana kuhusu system ambayo Simba walitumia. Majibu yalikuwa ni 3-5-2 kama ambavyo naweza nikakuelezea ni kwamba walianza pale nyuma Pascal Serge Wawa, Joash Onyango Ochieng pamoja na Kennedy Wilson Juma kwa maana mabeki watatu, lakini mabeki wa pembeni kwa maana ya Kapombe pamoja na mwenzake Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior walisogea mbele kidogo na kukaa katika eneo la katikati pembeni kukaa kama wing backs ambao walicheza kule pembeni na kusogea mbele zaidi, pamoja na katikati yao akiwemo Nyoni, lakini akisaidiwa na Luis Miquissone pamoja na Rally Bwalya. Pale mbele alikuwa Jean Raphael Bocco pamoja na BM3 ndio waliosimama pale mbele. Kocha Didi Gomes da Rosa kwake yeye hii ilimlipa zaidi kwa maana ya namna ambavyo alifanikiwa kuweza kuanza. Sasa Haji Sunday Manara mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo aliposti na kuandika 3-5-2 inayomwacha striker moja mbele imelipa. You know what, wing back zetu mbili Kapombe na Shabalala wote wameasisti magoli murua kabisa. Kwa maana goli ambalo Shabalala aliasisti ni kwa Jean Raphael Bocco, ambalo aliasisti Kapombe ilikuwa ni kwa Clatous Chama akifunga goli la 4. Magoli mazuri pia, Simba ikishinda 4-1. Yes, Shomari Kapombe hauhitaji pia kumpa Clatous Chama rambirambi kutoka kwa msiba wa mkewe. Pasi iliyotoa ni zaidi ya rambirambi na kiukweli imemrejesha confidence kiungo huyo bora kabisa barani Afrika. Well done Professor Didi Gomes, wewe ni master wa soka. Hatuchezi tu kushinda bali tunaburudisha, na hiyo ndiyo philosophy halisi ya Simba Sports Club. Entertainment football, mipasi misambusa ya South Africa, South America iliyochanganyikana na mikababu ya Kifaransa yenye virutubisho vya biriani ya ngamia jike inalolikiwa na mewe. Hiyo ndiyo ambayo ameandika Haji kwa maana kwenye kurasa wake akielezea kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo wenyewe, ikiwa ni moja ya soka safi kabisa ambalo lilipigwa kunako dimba la Mkapa Stadium, Simba wakiwaalika wenzao kutoka pale Mbeya kwa maana ya Mbeya City. Hii ikiwa ni nje ndani, Simba alishinda ugenini dhidi ya Mbeya City pale Sokoine. Hivyo hivyo pia imefanikiwa kuwa kwa maana ya kwenye mchezo mwingine ambao wao Mbeya City walikuwa ugenini, wakati Simba wakiwa nyumbani. Lakini kwa kiasi kikubwa pia pambano ambalo lilishuhudiwa kama Mbeya City walianza na wenyewe kuumudu mchezo licha ya Simba quality inawezekana ndio iliweza kuhukumu Mbeya City. Lakini ni aje ni vipi huko Makonde? Makonde anaitwa Luis Miquissone, anatokea Msumbiji. Kazi yake nchini ni kucheje na kufunga tu. Tumemwona Lionel Messi mechi hapo mchimbaji bwana. Aje vipi kuhusu Rally Bwalya? Unaweza ukasema Chalamala Kabichi kheri juu yake. Bwalya ameniletea Wema Sepetu Getoni, Altanandi chumbani na Romantic Football, mshauri halisi wa soka, what a man. Ukiangalia utakubaliana nami kwamba shughuli ilikuwa bora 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 sana kwa maana ya namna na jinsi ambavyo football ilikuwa ikitandazwa. Lakini pia unaweza ukachanganya na kutazama mambo 10 ya Ali Kamwe ukakubaliana nami kwamba ilikuwa nyakati nzuri na bora sana. Mambo 10 ambayo pia yaliweza kuonekana ni another system, another great performance. Shikamoo Master Didi Gomes da Rosa, 4G imesoma kwenye mnara kuelekea tarehe 3. Simba walikuja na system ya 3 5-2, Miquissone na Bwalya wakicheza mbele ya Morrison na Boko. Wapi Simba walifanikiwa kwa dakika 45 za kwanza. Mabeki watatu wa Simba walipunguza madhara ya counter attacks ya Mbeya City. Viungo watano wakatengeneza faida watu wengi katika kiwanja. Mtego huu pia ukaweza kuwavuta mabeki wa pembeni wa Mbeya City kuingia katikati na kujikuta kinasa kwenye mtego mwingine wa kufungua njia ya Shabalala Kapombe. Simba wakautawala mchezo. Kocha wa Mbeya City ni kama alijaza maelekezo mengi kwenye vichwa vya wachezaji wake. Dakika 5 wakakimbia sana uwanjani bila target, haikujulikana wanaanza kukaba kwenye line ipi. Kipindi cha pili Mbeya City wakariski kwenda kwenye high lines, ikawasaidia kuwapress viungo wa Simba na kutumia faida ya makosa yao, but ni iliwafanya pia wawe wazi Simba kushambulia kwa kasi kwenye eneo lao, wakanasa tena kwenye mtego. Nyoni ni kwa sababu anacheza katika kikosi chenye mastaa wengi, ndio maana pia hatumuimbi sana. Nafikiri faida yake itaonekana siku akitundika daruga. Nyoni ndiye anayempa kiburi Da Rosa kubadili system zake. Kuna kazi kubwa alifanya mbele ya viungo wa Mbeya City wasielewe cha kufanya. What a player. Kibu Dennis ni kama alikuwa anacheza akiliwaza pia gazeti la Mwanasport kesho, akipania mno, na mwisho wa siku kuna maamuzi akawa anafanya kwa ajili yake, sio timu tena. Luis Miquissone anacheza kwa moyo wake. Bila shaka mchezo wa soka ni kitu ambacho anachokipenda sana, mahala ambako ni ngumu mchezaji mwingine katika kutia mguu mikia, anaweza ustaa wake pia kandamiza bila uoga. Morrison alikuwa vyema kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini Mbeya City walipoanza kuwapress viungo wa chini, huduma kwake ilikata. Ni ngumu sana kumkaba, lakini vijana wa Mbeya City wametoa somo zuri jinsi gani ya kudeal hatari zake, hata kata umeme kutokea chini. System mpya ya Da Rosa ilikuwa rafiki sana kwa Shabalala na Kapombe. What a performance! Nilipenda ile pasi ya rambirambi ya Kapombe kwa Chama, huku Chama karudi, huku Manji karudi. Tarehe 3 patam sana. Tukutane kwenye hiyo, nadhani pia itakuwa ni nyakati nzuri sana kuweza kutazama moja kati ya system bora kabisa, kuangalia ni nini ambacho kinaweza kutumika ama ni system gani ambayo inaweza ikatumika kwenye mchezo huo wa watani wa jadi ambao unatarajiwa kupigwa nyakati hizo nzuri. Kocha mkuu wa Simba Didi Gomes Da Rosa amepongeza wachezaji wake kwa kiwango bora alichoendelea kukionyesha na kuibuka na ushindi mfululizo katika ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Jana pia Simba ilifumua Mbeya City bao 4-1 katika mchezo ambao ulipigwa kunako uwanja Benjamin Mkapa. Ni ushindi ambao ulisogeza Simba karibu sana na ubingwa, akihitaji tu alama 3 kuweza kutangaza ubingwa. Hayo ni ambayo yaliweza kutokea. Na wanahitaji alama hizo ni mara baada ya kufikisha alama 73, Yanga akiwa na alama 67, huku Simba akiwa amecheza michezo ipatayo 29, Yanga ameshacheza 31. Sasa tunaelekea kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Azam kwenye uwanja pale Songea, lakini Tabora huko itakuwa ni Biashara United dhidi ya Young Africans. Nani kutinga katika hatua inayofuata ambayo kwa kiasi kikubwa ni hatua ya fainali? Kwa maana je, watakutana watani wa jadi Simba na Yanga, ama ni Biashara na Simba au Azam na Yanga? Yote hayo yanawezekana. Tusubiri dakika 90 za kiume, 45 45 45 45, zote ni 180 kwa pande zote mbili, ili kuweza kufahamu nani anakutana na nani katika hatua ya fainali ya Azam Sports Federation.